Juzi alikuja Mjapani mmoja hapa ambaye aliniongezea fedha nyingi sana wakati nataka kununua helicopter. Lakini story ya huyo Mjapani ilikuwa fane fane. Mimi nilikuwa nahubiri Tokyo, ulikuwa mkutano mkubwa unaitwa Edinburgh Conferences kule Tokyo. Nilipokuwa nahubiri pale kwenye mkutano, nikasema mimi lazima nihubiri nchi yangu. Lazima niende kijiji kwa kijiji, mtaa kwa mtaa, niende kata kwa kata, niende wilaya kwa wilaya, na nitanunua helicopter. Nikasema nitanunua. Tulipomaliza mkutano ule mkubwa, tukaanza mikutano mingine midogo midogo ya kuzunguka Japan. Tukawa tunakwenda mara pengine na train, lakini yule Mjapani niliyemwona kwenye mkutano mkubwa, kwenye ile mikutano midogo midogo ile ananifuata. Kwenye train namuona yule Mjapani yuko pale, hana hata, yani kwenye miguu yake ana malapa tu. Halafu ana t-shirt la ovyo ovyo na mke wake na mtoto. T-shirt la ovyo ovyo tu limekaa ni ovyo ovyo tu, lakini ananifuata. Mtafasiri wangu akaniambia, unajua kwetu sisi wa Japani hairuhusiwi mtu awe anakwenda kwenye kanisa la mwingine bila appointment. Lazima ukiwa unakwenda kwenye kanisa kutembelea, unampigia simu mchungaji wa kanisa hilo kwamba leo nakuja kutembelea, unaruhusiwa. Lakini huyu Mjapani anaonekana hayuko organized. Yeye anakufuata tu. Ananifuata tu. Kweli tunafika mahali namaliza kuhubiri, nikiwa natoka mimi na yeye anaanza kutoka kana kwamba ni mmoja wapo wa timu yetu. Mimi nilikuwa na wenzangu wengine watatu nafikiri. Anatufuata yuko nyuma. Tukiingia kwenye hoteli kula, na yeye anakaa pembeni pale. Na yeye anakula, lakini hatusemeshi wala hajui Kiingereza. Kwa hiyo network kati yetu sisi na yeye hakuna data. Yaani tumezima data. Tukiondoka naye anaondoka. Siku moja ametukela, tukienda kupanga kwenye hoteli moja naye anakuja kupanga hapo. Yaani sisi tumepanga hoteli hii na yeye anakuja anapanga karibu na chumba changu. Mimi chumba changu hapa na yeye yuko hapa. Nikitoka hivi anatoka ananifuata. Sasa siku moja tukasema jamani, imebaki siku mbili turudi Tanzania. Nikamwambia wenzangu jamani, twendeni tukafanye nini? Twendeni tukafanye shopping angalau zawadi. Tulikuwa watu wanne, tulikuwa na Godson, tulikuwa na Dada Deborah, tulikuwa na Free Dr. Nat, tulikuwa watu kadha wa kadha. Twendeni tukafanye shopping. Tulipoingia kwenye ile gari yetu ya kwenda shopping kama ya ice, na yeye anataka kuingia mle ndani. Baadaye mimi nikamuuliza, hivi wewe unakwenda wapi? Nikamwambia mtafasiri wangu nisaidie kumuuliza huyu anakwenda wapi? Akamuuliza unakwenda wapi? Akasema nakwenda mnakokwenda. Nikamwambia muulize tunakokwenda ni wapi? Akamuuliza, wanauliza wanakokwenda wewe unajua wapi? Akasema huko huko wanakokwenda ndio naenda. Nikamwambia mwambie tunakwenda kufanya shopping ya mambo yetu, tunakwenda kununua vitu vingi vya Kitanzania tupeleke zawadi. Na yeye akasema na mimi nakwenda kufanya shopping pamoja na nyie. Nikamwambia muulize anazo hela za kufanya shopping, asije kule tukaingia kwenye mall tukaanza kununua, alafu wakati wa kutoka pale anasema wanalipa wale. Unajua kule sio kama huku. Ukiingia unakusanya kwenye lile kapu, unakusanya, wakati mnatoka umeweka kwenye kapu pale, mtu mzembe wa kulipa anakaa pembeni ili kwamba wewe. Nikamwambia, akasema ninazo hela. Nikamwambia kama unazo hela kwa nini usichague siku yako ya kwenda kufanya shopping? Usichague kesho na familia yako? Akasema nataka kwenda kufanya shopping na nyie. Mimi nikaona basi huyu ameshatuboa, twende naye tu. Tukaenda tukafika pale na kuonyesha wakati na bahati. Unanisikia vizuri? Na kuonyesha wakati na bahati. Tukaenda naye tukafika kule, nikamwambia sasa mimi sasa nimeshakasirika, namwambia kwamba wewe fanya shopping kwanza wewe, alafu na sisi tufanya baadaye. Akasema kwamba fanyeni nyie. Akasema nunueni vitu vyote mnavyotaka kununua, nitalipa mimi. Sasa hapo ni duka lina suti za milioni 1, milioni 1.5. Mimi nikamwambia unaona bei ya suti hizi wewe unaongea hivyo? Akasema nimeziona. Kwa hiyo unasemaje? Akasema nunua suti, chukua suti unazotaka, mimi nitalipa.
Mimi nikasema huyu kaanza kuwa kunguru wa Elia tena. Nikaanza kujifunza usimdhalau mtu. Akawaita wenzangu wote akasema kila mtu anunue anachotaka, kama ni viatu, kama ni hiki, wewe nunua kama unavyotaka. Mimi nitalipa. Mimi nikamwambia hapana, mambo hayaendi hivyo. Kama unataka kutufanyia shopping, tupe lenji. Kwamba tuambie bwana nitawanunulia vitu vya thamani ya milioni 10 au milioni 15 ili kwamba isiwe aibu. Akasema bwana kila mtu achukue kama anavyoweza. Nikamwambia wenzangu karibuni. Hebu jiulize duka lilivyoshambuliwa. Mimi nilitungua suti nafikiri 100. 100 yani. Nikaziweka pale. Uzito yani ikawa kilo si 300 na kitu. Ndugu yangu, ndugu zangu na wewe kila mtu akatungua mpaka hakuna pa kuweka. Nisikilizie siku ya kuondoka sasa. Siku ya kuondoka mtu ana kilo 20 tu, lakini ana mzinga wa dude hivi. Analisogeza pale, wanamwambia airport, hii ni nini hii? Hii unaenda nayo. Tulipomaliza kununua, huyu bwana akaenda pale na viatu vyake tu malapa malapa, akatoa kadi yake. Akamwambia kata. Nikaanza kuziona hela zimeanza cha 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 kutoa risiti, yani risiti inawekea mambo milioni 20 na kitu na 8 hivi. Alafu jamaa akarudi tena nyuma, akakaa tena nyuma. Nikajiuliza, hapa niende pole pole. Mwambie mwenzako nenda pole pole. Kuna wakati ambao Mungu anakuwa amemwandaa mtu kwa ajili yako. Jifunze kumfahamu mtu wa wakati wako na mtu wa majira yako. Unaweza ukajikuta unamkimbiza kunguru wako aliyeleta mkate, aliyeleta maji. Unaweza kujikuta unamkimbiza bila kujua. Sasa akanunua vyote. Tukarudi kule, ile ice imejaa. Wengine maziwa ya watoto, yani maziwa ya watoto, wengine yani si viatu unajaza viatu hivi. Tulipomaliza, lakini mimi naanza kumwangalia huyu jamaa, lakini ana akili gani huyu? Haongei. Nikasema bwana twendeni. Tukamwambia bwana asante. Basi sisi tukaenda, tunajiandaa kuruka kwenye ndege, tukaingia kwenye ndege, sio tuka check in, tunakwenda kwenye ndege. Nilipoangalia nyuma, yumo ndani ya ndege naye anakuja Tanzania. Kati ya watu tulionao mtu akanishika mkono, baba, hebu angalia nyuma. Wapi? Yule baba wa supermarket kule yuko kule nyuma. Kuangalia hivi jamaa yupo kule nyuma, hajui anaenda wapi, na yeye amekata tiketi ya ndege hiyo hiyo anatufuata kuja Dar es Salaam. Nataka niseme hivi. Sasa tunashuka Dar es Salaam na yeye anashuka Dar es Salaam airport. Tukaona sisi wacha tumsikilizie atamfuata nani. Lakini anyway kwa sababu ametununulia suti, tumeanza kupoa kidogo. Tumeanza kulainika. Biblia inasema zawadi zinakupatia nafasi kwa mfalme. Hiyo ni andiko. Hebu sema zawadi zinakupatia nafasi kwa mfalme. Watu wengi hawajui unamwendea mfalme wetu mikono mitupu, nimekuja unisaidie. Mfalme haendewagi hivyo. Unatanguliza zawadi zilainishe moyo wake. Hey, acha mambo yasema Bwana yuko pamoja nami. Achana hayo. Biblia inasema kabisa. Nikwambie kwa mfano jambo moja. Unamwona yule jamaa, mimi nilikuwa simtaki. Kwenye supermarket pale kila mtu akaloa. Kila mtu akawa mpole. Tumeanza kuona jamaa hana viatu, jamaa yuko shabishabi, lakini anyway suti ambazo kwa Dar es Salaam huwezi kuzinunua hata kama ufanyeje. Tulikuja nazo tumevaa mpaka zingine zikatubana. Zinakubana hujavaa zile zingine mpaka zingine tukaacha. Zikatumwa kwa kago. Sasa yule bwana, nirudi pale, yule bwana tukafika naye Tanzania. Tumeshuka kwenye ndege, naye akaenda kwenye hoteli yake, alafu na mimi nikaenda nyumbani.
Siku ya Jumapili Mjapani huyo akaja kanisani pale Kawe. Sasa kwa sababu tumefika Dar es Salaam, bahati nzuri Yuka ndiye alikuwa mtafasiri sasa. Ilipoisha ibada akasogea pale mbele akaniambia, mchungaji, ulipokuwa huko Japani ulisema kwamba unataka kununua helicopter, hela unazo? Nikamwambia Mungu ataleta. Akaniuliza helicopter yenyewe ni shilingi ngapi? Nikamwambia dola milioni 3. Dola milioni 3 ni almost bilioni 3 za Tanzania. Akaniuliza swali la pili, je, nataka nikupe. Sasa yule mtafasiri wangu aliyekuwa anatafasiri akashindwa kuyabeba haya maneno, akamgeukia yule mtu anamwambia, "He, umesema?" Mimi namwambia Yuka, nitafasiria alivyosema. Akaniambia amesema kitu ambacho hakieleweki. Akamwambia tena kwamba nataka nikupe mimi hizo hela. Yuka anamwambia tena, hujaelewa. Yuka anamuelezea sasa kwamba baba amesema hivi, hiyo nani helicopter inanunuliwa dola milioni 3, amesema hivyo. Naye akarudia akamwambia ndiyo hizo nataka nimpe. Yuka ndiye akanigeukia. Mimi namshangaa huyu, eti anasema hivi, eti hizo dola milioni 3 eti anataka akupe. Eti ni kweli? Ananiuliza mimi. Kwa nini ananiuliza na yeye akili yake imeelemewa? Maana duniani kama kuna mtu mgumu kutoa hela ni Mjapani. Paka atoe ni mtu wa budget. Kwa hiyo Yuka akawa naona leo jambo jema laweza kutokea Israeli. Nataka nikuonyeshe ninavyoanza. Baadaye nikamwambia basi sawa, twende basi benki pale, twende benki pale. Tukaenda benki pale, tukafika benki. Nikaenda kumuona branch manager kwa sababu nilijua ni hela nyingi, almost bilioni 6. Nikaenda kumuona branch manager, bwana, kuna huyu jamaa anataka kuniwekea hela kwenye akaunti yangu. Sawa. Branch manager pale Mlimani City akasema jambo hilo haliwezekani. Yaani bilioni 6 ziingie tu moja kwa moja hivi. Hata sisi hapa hatunazo. Hiyo mpaka uende benki kuu. Nikaondoka na yule bwana tena kwenda wapi? Benki kuu tena. Hela zipo lakini pa kuweka pamekosekana. Unaona maneno hayo? Kavia kule benki kuu, bwana, huyu jamaa anataka kunipa hela mimi shilingi ngapi? Bilioni 6. Una akaunti ya shilingi ngapi? Akaunti yangu ina 300,000 tu. Yaani ulete bilioni 6 tu hivi hivi. Paka nenda hazina. Hazina tena huyo naenda tena. Mpaka yule anayetaka kunipa akachoka kabisa. Akasema yani nimechoka. Hela ninazo, nataka nikuandikie tu cheki, tatizo ni nini? Si mimi nipo. Waniambie niandike certificate au nini? Longo longo. Ndio maana yule bwana wa amu ile sikumnani sana. Ndio maana mikwaju yangu ilimwangukia sana. Kwa sababu hakuna sababu. Yule bwana ndiye akasema kwamba basi bwana, kwa sababu hakuna pa kuweka, wacha mimi niende Japani. Utakapokuja Japani mwaka kesho utazikuta kule kule. Nanisikia eh? Ulikuwa ndio wakati wenyewe. Huu ndio wakati Mungu anataka kukupa hizo fedha, lakini kuna anayezuia hapo. Yaani huyu mtu natembea naye anazo hela bilioni 6 plus anipe, lakini mtu amezuia pale. Mtu hataki. Shetani hataki, anaona zitafanya kazi. Na mimi nataka kuambia kwamba wakati wako ukifika, wako wanaozuia, na amuru kuanzia leo chapa ya kuzuia kupewa mali iondoke kwako kwa jina la Yesu. Kuna wakati unaona kabisa mtu fulani anataka kunisaidia. Ndio maana nimekuletea, unaona kwa kesi yangu hiyo niko tayari kupewa. Baadaye nikamuuliza, bwana, unafanya kazi gani? Akaniambia, bwana, mimi nina majumba magorofa, magorofa, magorofa marefu kule, maelfu ya magorofa. Nina majumba mengi na pesa. Nikamwambia, mbona hata viatu huna? Sema kule kwetu ukiwa na hela hujifungi sana kama huku kwenu. Kwetu huku mtu akiwa na hela, tai ndefu, koti refu, viatu buti sio buti, soksi sio soksi, miwani hata ya jua inavaliwa tu, amejifunga mpaka na taulo. Yaani kwetu sisi mtu akiwa na hela anataka yani kelele iwe kubwa sana. Ukimwona mtu amejifunga mazagazaga ujue hamna kitu. Anataka kutuma ujumbe Kwamba mazagazaga yale niyo fedha, lakini mazagazaga yale ni show, hela hazipo. Akaniambia bwana, mimi ni tajiri bwana. Na akanigeukia akaniambia ni tajiri, na kwa taarifa yako, baada ya kumaliza haya nataka nijenge kanisa la Ufufuo na Uzima Japan. Kweli nilipokwenda mwaka jana nikakuta amejenga kweli, ameandika pale Ufufuo na Uzima. Tulikuwa na Dr. Lingo. Tulikuwa pamoja na Dr. Lingo, kwenda pale tukakuta ameandika na official kabisa kanisa la Ufufuo na Uzima hapo. Sasa nikamwambia bwana, basi unaona sasa ule muda na bahati imefika. Ule muda wangu na bahati yangu ilikuwa imefanya nini? Imefika, lakini imezuiwa. Kamezuia kale kabwana, kanasema hii itajenga kanisa, hii itajenga ufufuo na uzima, hii itajenga watu wa Mungu, hii itajenga haya. Nataka kuambia hivi, hata kama ukizuia, kama saa yangu ikifika, Mungu atageuza mawe yawe maji. Saa yangu ikifika, Mungu atafanya bahari iwe barabara. Saa yangu ikifika, Mungu ataleta mana jangwani. Saa yangu ikifika, Mungu atageuza nguzo ya moto iniongoze wakati wa usiku. Na wewe nakwambia hivi, saa na wakati ikifika, wote waliokuwekea chapa ya usipewe, na zibandua zile chapa zao juu ya nyama ya mwili wako kwa jina la Yesu. Wote waliokuwekea chapa usiolewe, naondoa zile chapa zao kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Basi mimi sikupata. The money was there, but sikupata. Basi ukapita mwaka mzima. Ulipofika mwaka mzima, nilikuwa na mkutano Japan. Nikaenda kuhubiri kule Japan, nilikuwa na Grace, tulikuwa wawili, tukamaliza kuhubiri Japan nzima. Baadaye tukasema yule jamaa wa helicopter tumtafute. Wakati hata kuwasiliana sisi hawasiliani tena. Tukamtafuta mpaka kwenye mji wake tukamkuta. Nikamwambia bwana, vipi? Ile hela ya helicopter ipo? Akasema ndugu yangu, nilipotoka Dar es Salaam mambo yalibadilika. Biashara yangu haikwenda vizuri, kwa hiyo sina uwezo tena wa kununua hiyo helicopter. Samahani sana. Akapiga magoti na mke wake wakalia pamoja. Wakamaliza kulia wakakaa. Baada ya kulia nikamwambia pamoja na kulia helicopter ipo. Nikamwambia pamoja na kuomba msamaha haijabadilisha ukweli kwamba helicopter ipo, kwa sababu helicopter haikuanza na majengo yenu, haikuanza na biashara yenu, ilianza na maono yangu, na kila nilichokiona lazima kitokee. Silaha kubwa duniani ni kuona. Ukiliona jambo lazima litokee. Mungu alimwambia Musa, kajenge sawa sawa na ulivyoona. Kama nikiona lazima itakuwepo. Inaweza kuchukua miezi miwili au miezi mitatu au miezi minne, lakini lazima itakuwepo. Na mimi nataka nikutie moyo, wale watu waliokuahidi alafu hawajatimiza, usifikiri ndio haitatokea. Mungu akisema jambo itatokea, lazima itatokea. Hata kama walioahidi wasilete, ipo njia ambayo Mungu atafanya, lazima itakuwepo kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Nikamwambia, nikawa mkali. Nikamwambia Bwana sikiliza, hiyo helicopter itakuwepo. Haikuanza na wewe, ilianza na Mungu. Akasema kweli Mungu atafungua njia nyingine, lakini mimi kabisa biashara zote hazipo, hakuna kabisa, hakuna kabisa. Nikamwambia sawa. Nikamwambia nimekuja kukuona tu leo, kesho naondoka narudi Tokyo. Nikamuuliza lakini wewe una shilingi ngapi? Akasema mimi sina, mimi na dola 100,000 tu. Nikamwambia dola, yani kutoka kwenye dola milioni 3 una 100,000? Akasema ndio. Nikamwambia ilete. Ilete hiyo dola 100,000 hapa. Usiku huo leta. Asubuhi akaenda benki akanipa dola 100,000. Nikaruka kwenye ndege kurudi Tokyo huyo, nikaenda kukaa hotelini. Nataka nikuonyeshe kwamba wakati ukifika umefika. Unanisikia eh? Nataka nikuonyeshe kwamba wakati ukifika umefanya nini? Hebu sema umefika. Nasema umefika. Ukifika wakati, kinachozuia ni kwamba kuna mtu anakuwepo mahali ambaye hataki. Fedha ipo Dar es Salaam. Huwezi kuiweka ndani ya chungu maana ni cheki, itamachua vipi? Na yeye hawezi kuleta liquid cash abebe asafiri. Ipo lakini yuko azuiaye mpaka atakaondolewa. Akanipa hiyo dola 100,000, nikafika Tokyo. Usiku hotelini nikalala. Nilipolala usiku nikaota ndoto. Hii ndiyo ndoto niliyoota. Nikaota ndoto nimelala usingizini, lakini ndoto hii ni kama kweli. Nikaota mikono yangu imekuwa mizito mikubwa. Yaani mkono wangu mmoja ni kama jengo hili lote. Lakini sasa mkono huo ni mrefu kama mpaka Bagamoyo.
Na mwingine mkono ni kama jengo hili lote, lakini mkono ni mrefu mpaka Bagamoyo. Sasa niko katikati ya gorofa ya magorofa ya Japani, mkono wangu nalinyanyua gorofa moja naliweka pembeni. Nikayapanga magorofa, katikati ya magorofa ikapatikana njia ya kupita. Nikapita kule, nikatengeneza barabara katikati ya magorofa, nikaamka. Ile ndoto ilikuwa halisi kiasi kwamba nilipoamka nimelala kitandani, nikajua tu niliyoyaona imeshakuwa. Nikiwa kitandani pale kulikuwa na television mbele yangu kwa mbali, nikanyosha mikono ili niihamishe nione imekuwa, mikono mifupi kama kawaida. Nikasema hii ni ndoto. Nikaamka asubuhi. Nilipoamka nikatoka nje ya chumba changu, nikawa naangalia kushoto kulia, nikanywa chai. Nikakutana na dada mmoja mtafasiri wangu anaitwa Naomi. Nikamwambia Naomi, yani nimemaliza kuota ndoto, ndoto hii ni kama halisi kabisa. Akaniambia kabla hujaniambia na mimi nina jambo, kabla hujasema ndoto yako nina jambo. Nikamwambia subiri kwanza nikwambie. Akasema hapana, subiri nikwambie mimi kwanza. Akasema bwana, uliposema unatafuta helicopter, mimi niliweka kwenye mtandao kwamba kuna pastor anatafuta helicopter kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kuna mzee mmoja ambaye ni Buddha amenitumia message, amesema mimi ni mzee mzima, nakaa kwenye vijiji vya Japani huku, nina helicopter ambayo ni almost mpya, nimeitumia masaa 20 tu, lakini nimeugua kansa. Nimeona badala ya nife, naomba huyo pastor aje huku, aje na hela kiasi kadhaa. Zile hela alizotaja yule mzee, akaitaja ile 100,000, na zile hela zingine zote nilizokuwa nazo akataja zile zilizo mfukoni zote. Yaani yule mzee kutokea mbali Mbuda akataja kwamba atampa huyo mchungaji wa Afrika kwa gharama ya hela nilizokuwa nazo zote. Yaani haibaki hata shilingi moja. Nikamwambia huyu Naomi, Naomi tupande treni twende kule. Akasema bwana, nikamwambia tupande. Tukapanda treni mpaka kijijini, tukamkuta mzee anakufa na kansa. Tukamwambia mzee, tumepata na message yako, hii fedha hii hapa. Huyu mzee alipoiona hiyo fedha akasema hii ndege ni mpya. Akasema lakini chukueni. Nikabaki mimi sina hata hela ya nauli ya kurudia. Chukueni. Tukailipia. Nikalipia na sina hela ya kuisafirisha. Hata sijui kwa usafirishi itabebwa na nani. Nikasema Bwana alishasema mimi nalipa. Tangu wakati ule mlango ulipofunguka Mungu alikuwa ametoa tayari. Mimi nataka kukwambia hivi, usipowaokoa Waisraeli sasa hivi Mungu ataleta mlango mwingine. Mtu aliyekuahidi akibadilisha, Mungu atafungua njia nyingine. Nasema yule aliyekupangia mabaya akibadilisha, Mungu atafungua mtu mwingine. Amelaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mtu kwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana, hataona mema yajapo. Mimi nikaondoka. Nilikuwa na hela zingine ambazo nilikuwa nazo, nikaunganisha na hii 100,000 nikalipa. Nikasafiri kuja Dar es Salaam, sina hata shilingi moja. Nikakaa baada ya wiki tatu nikamtumia dola 10,000 ikasafirishwa mpaka hapa. Yule Mjapani hakujua nimenunua. Nikamtumia message, bwana ndege ilishanunuliwa, ipo Dar es Salaam, njoo upande. Kwa nini nimeongea haya? Nimeongea ili ujue jambo moja, kwamba ujue wakati wa mtu na bahati ya mtu. Halafu ujue kinachoweza kikazuia bahati yako kwenye wakati wako.